Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Nakukaribisha tena na tena, usichoke. Amina. Biblia haijapingana, sawa? Biblia haijapingana. Nataka nikwambie kwamba Biblia haijapingana, sawa? Tutajuaje kama Biblia haijapingana au tunawezaje kuelewa namna hii? Sisi kwa mawazo yetu ya kibinadamu yanapofikia ukomo ndio tunaanza kutafsiri ndivyo sivyo. Alafu kisha mnapoletewa ufunuo wa kweli mtu anasema hapana, hapana, hapana. Kumbe wewe mawazo yako yalipokuwa yamekomea, sasa yanahitajika yaendelezwe. Sasa hutaki kupokea kitu kingine, unabaki kusema hapana, hapana, hapana. Amina. Angalia somo hili, angalia neno hili lilivyoandikwa kwenye Biblia, alafu uje unieleze, alafu na mimi nikwambie. Sawa? Anasema hivi, nataka tuzungumzie kwa habari ya kunyakuliwa. Sawa? Kwa habari ya kunyakuliwa. Mathayo 24 mstari wa 37 anasema hivi: kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile iliyoingia Nuhu, hata siku aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Amen. Anasema watu watakuwa wanafanya shughuli zao, wengine wakioa na kuolewa, harusi zinaendelea, sherehe zinaendelea, watu wako baa wanakunywa. Sawa, subiri. Angalia Ufunuo 3, anasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na hizi roho saba za Mungu na zile nyota saba. Najua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yatakayokufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimia mbele za Mungu wangu. Sikia. 3 anasema hivi: basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Lakini unayo majina machache katika Sardi ya watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Umeelewa? Hapa napo anazungumzia kunyakuliwa. Wewe una jina la kuwa hai, lakini umekufa kiroho. Kiroho umeshakufa. Na una jina la kuwa hai kwamba wewe ni mwana wa Mungu na unatakiwa uende mbinguni, jina lako liko kwenye kitabu cha uzima. Sawa? Yaani wewe ni mtu wa mbinguni lakini umekufa. Sasa imarisha mambo yaliyosalia. Anasema ukakeshe, ukakeshe. Sio mchana hapa. Neno kukesha maana yake ni usiku. Hatukeshi mchana. Tunakesha usiku. Neno kukesha maana yake ni usiku. Sawa? Ukishuka chini nakwambia hivi, lakini unayo majina machache Sardi, lakini hapo ulipo kuna majina machache ambayo majina yako kwenye kitabu cha uzima. Kuna watu wachache ambao wana majina yao kwenye kitabu cha uzima ambao wamekwisha jitayarisha tayari, atakuja kuwabeba, kuwanyakua. Kama nilivyokuambia, Ufunuo 3 mpaka mwisho nazungumzia habari ya kunyakuliwa. Sasa basi, unaona hapa anasema ukakeshe, ukaemesha mambo yaliyosalia ambayo anataka kufa, kwa sababu sikuwa na matendo yako mema. Alafu anakuambia nitawachukua wa nini ni wenye mavazi walio tayari. Hapa anazungumzia kunyakuliwa. Hapa anasema kukesha. Anasema kukesha. Ukienda Mathayo 25, sawa? Mathayo 25 anazungumza, ndipo ufalme wa mbinguni utafanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka Kwenda kumlaki bwana harusi. Wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano walikuwa wapumbavu, watano walikuwa wenye busara. Wale wapumbavu walizitoa taa zao, wasitwae na akiba. Sawa? Hapa anasema hata bwana harusi alipokawia, wakasinzia wakalala. Wakasinzia wakalala. Hapa na inazungumza ni wanawali wamebeba taa zao. Bwana alipochelewa wakasinzia wakalala, maana yake ni usiku. Sawa, anazungumza usiku. Kwamba Bwana atakuja kunyakua watu usiku. Si ndio? Watu watanyakuliwa usiku. Sawa. Lakini Mathayo 24:37 anasema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, watu walioa na kuolewa wakaendelea na shughuli zao. Anazungumzia mchana. Lakini hapa tunaona anazungumzia usiku. Ndio kile ninachokuambia, Biblia haijajichanganya. Sawa, ila wewe ndio unataka kujichanganya. Hapa anazungumzia usiku kwa sababu dunia ni kubwa. Kuna wale ambao kwao sasa hivi ni usiku, sisi kwetu ni mchana, wao kule ni usiku. Sawa. Siku hiyo itakapogota Afrika, sawa, na Asia kwa ujumla, pakawa ni mchana, tutakutana na nani? Na Mathayo 24:37. Sawa? Umeelewa? Tutakutana na Mathayo 24:37. Sawa. Ikiwa Marekani, Brazil huko wao ni usiku, sisi kwetu ni mchana. Wao watakutana nani? Na Ufunuo 3. Watakutana na nani? Na Mathayo 25. Sawa, kwamba wao kwao ni usiku, kwetu ni mchana. Wao ni usiku, kwetu ni mchana. Umeona Biblia inavyoenda, eh? Inalenga watu wote. Sisi wa mchana tumeambiwa siku atakapokuja kama itakuwa ni mchana kwetu. Watu hawakujua hata Nuhu, kwa sababu Nuhu alikuwa na taarifa akaenda kwenye safina. Lutu alikuwa na taarifa akaondoka kwenye mji. Lakini watu waliendelea shughuli zao wakaungua. Watu na shughuli zao wakafa na maji. Ndivyo ilivyo. Amen. Kwa Biblia haijachanganya, wewe ndio unataka kujichanganya. Na kama ulijichanganya, toka huko mara moja. Amen. Wakaleta na kuambia naye ndio atakapokuja wale waliofia katika Kristo ndio watakaofufuliwa kwanza. Elewa, hajasema watakatifu, amesema watakaofufuliwa kwa, yani atakapokuja kutuchukua watafufuliwa kwanza wale walio katika Kristo, wale waliofia katika Kristo. Sawa, waliofia katika Kristo. Umeelewa? Kwanza watafufuliwa hao, kisha tutanyakuliwa sisi. Biblia haisemi kwamba, hajasema kwamba watafufuliwa watakatifu kwanza, anasema waliofia katika Kristo. Wewe unaelewa andiko linavyoandikwa pale, lilivyoandikwa. Sawa? Waliofia katika Kristo watafufuliwa kwanza, sio watakatifu watafufuliwa kwanza. Watakatifu walishafufuliwa pale Yesu alipofia msalabani, ndio pale watakatifu walipofufuliwa. Na toka siku hiyo mtakatifu akifa ni mtakatifu kweli amempendeza Mungu, anakwenda mbinguni kama Musa alivyokufa na akaenda. Sawa? Ndivyo ilivyo. Wakati ule alikuwa anaenda kwa neema, sio? Sasa hivi mtakatifu. Sasa hivi mtu anaenda mbinguni direct, anakufa anaenda mbinguni. Nabii, mtumishi wa Mungu wa kweli, kaburi haliwezi kumhifadhi, haliwezi kumshikilia, anaenda mbinguni. Lakini aliyefia katika Kristo ndio anayesubiri unyakuo kaburini. Yaani wale ambao hata sasa hivi wapo watu wanaofia katika Kristo. Kuna nchi ambayo watu wanateswa, wanachinjwa, wanapigwa bunduki kwa sababu ya dini zao, kwa sababu yeye ni Mkristo. Nchi zingine hazikubali dini ya Kikristo, sawa? Wanauawa.
Hao ndio wanafia katika Kristo. Mpaka sasa wapo. Ndio nakwambia haya mambo rohoni yapo, yanafanya kazi sasa hivi, sio mpaka wakati wa mwisho. Sasa hivi yapo, yanaendelea kufanya kazi. Sawa. Ndio maana unaona kwenye huku uhalisia yanaenda hivi kama mawimbi. Lakini siku ya mwisho ndio itakuwa ziki kubwa kuliko ziki zote ambayo haijawahi kukumba dunia. Kwa nini? Yale mambo yatatoka waziwazi, kutoka kutokuonekana, kutoka kwenye siri, sasa nakuja kuibuka waziwazi. Hivyo unavyoona kitabu cha Ufunuo hivyo sasa hivi yapo, lakini unaona kama vile hayapo kwa sababu huna macho. Sasa yatakuja kutokea kwenye macho ya damu na nyama, uone. Hapo ndipo uvumilivu utawashinda wengi. Na amesema uvumilivu utakapowashinda wengi. Amen. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema kwa neno lako la leo, ili ujue namna Biblia inavyokwenda. Biblia haijajichanganya, bali wewe ndio unataka kujichanganya. Amen. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema.